Milio ya risasi ilihinikiza hewani wakati maafisa wa polisi walipokuwa wakijisatiti kudhibiti umati uliokuwa na hamaki si kidogo wasiweze kupata mpenyo wa kuwafikia washukiwa hawa wa wizi wa mtoto kwa jina Alice Nyawino na Margaret Osinyo ambao tayari walikuwa chini ya himaya ya polisi. Punde umati ulipomaizi kwamba juhudi zao huenda zikagonga mwamba, basi iliwalazimu kutumia mbinu mbadala ili kuwasilisha ujumbe wao kwa maafisa hao wa polisi. Mawe zikaanza kurushwa kwa hasira kuelekea katika kituo hicho cha polisi, hali iliyosababisha uharibifu mkubwa zaidi.
When they were brought in, the police who were at the OB decided to vacate, and they left one police officer to deal with the larger public.
Na kwa maafisa hao wa polisi kuona kwamba juhudi zao zitabusu mwamba, iliwalazimu kuagiza msaada wa dharura wa maafisa zaidi wa polisi kutoka katika kaunti zilizo karibu, alimradi waweze kudhibiti hali tete iliyokuwa ikishuhudiwa. Polisi hawakuzembea kazini, kwani waliitikia mwito na kuwasili katika eneo la tukio. Ni katika vuta ni kuvute hiyo ambapo inakisiwa polisi walitumia risasi hai na kusababisha vifo vya watu wanne.
Hii mtoto ni ya ndugu yangu. Sasa yeye alikuwa anataka chukue mtoto apeleke huko Nyang'oma. Na mimi nikamwambia ndugu yangu, Nyang'oma, wacha tu kupeleka mtoto Nyang'oma. Wacha nichukue mtoto niende niishi naye. Kwa maana mimi naweza kulea mtoto. Mimi niko peke yangu, bwanangu pia alikufa.
We have had issues where children are being abducted, they are being taken places where we don't know. We are telling this government, we cannot bring to us the police officers from Siaya and Usenge to come and beat the people of Bondo.
Sasa wananchi wanataka hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi ya maafisa wa polisi waliohusika na mauaji ya wanne hao, huku majeruhi wakilazwa hospitalini. Daniel Wanjala, Citizen Nipashe.